Kisingizio ni kikwamishi. Kisingizio ni uchawi tosha. Kisingizio ni mpaka ambao umewekwa katikati na mafanikio. Kisingizio ni laana. Ukiwa ni mtu wa visingizio, huwezi ukafika popote pale. Leo nataka nielekeze au nifundishe na kushauri. Taifa langu au jamii yangu imekumbwa na janga la kuwa na visingizio. Watu wengi wanashindwa kufanya vitu vikubwa, wanashindwa kufanya maamuzi ambayo yataiwezesha jamii yao na kuliwezesha taifa lao na kuiwezesha Afrika kuinuka, kwa sababu wanakuwa na visingizio. Kwanza tuangalie kwamba ni vitu gani ambavyo vinaweza kukufanya wewe uwe na visingizio. Kitu cha kwanza tunasema kwamba maisha hasi ambayo ushawahi kuyaishi. Watu wengi wamekuwa na visingizio katika maamuzi yao, wamekuwa na visingizio juu ya kazi zao, wamekuwa na visingizio juu ya mazingira ambao wanaishi kwa sababu ya maisha eza ambao washawahi kuyaishi. Wengine walikuwa ni wanafunzi, wengine walikuwa kwa wazazi wao. Kuna vitu fulani ambavyo vilifanyika kule, lakini vilifanyika hasi, lakini mpaka sasa hivi hivyo vitu wapo navyo kwenye vichwa vyao. Ni vitu ambavyo vitakusababisha wewe uwe na visingizio. Watu wengine walifeli, watu wengi hawakusomeshwa labda na wazazi wao, lakini kwa sababu walifeli, kwa sababu hawakusomeshwa, wamesema kwamba hawezi kufanya jambo lolote kwa sababu hawana kitu chochote ambacho wangekitegemea. Lakini nataka nikwambie kwamba epuka sana visingizio. Una uwezo ambao Mungu amekupa wewe mwenyewe. Kwa hiyo tafuta kwanza maarifa juu ya kitu ambacho natamani kukifanya. Kwa hiyo kitu cha msingi, epuka sana maisha ya nyuma ambayo ushawahi kuyaishi, aidha ni ya kufeli sana. Kwa hiyo sahau yale maisha, anza kuwa na fikra na mawazo chanya ya wakati huu. Lakini kitu cha pili tunazungumzia kwamba kuwa na maisha duni. Watu wengi wamekuwa na visingizio vya kuto kufanya maendeleo, vya kuto kufikia malengo yao, vya kuto kufanya maamuzi ambayo yataweza kuisaidia taifa, yataweza kusaidia jamii yake, itaweza kusaidia familia yako, kwa sababu wana maisha duni. Kwa sababu wana maisha duni, amejua kwamba mimi siwezi kitu chochote, kwamba mimi tukiwa tumeishi katika umaskini na bado naendelea katika umaskini, kwa hiyo siwezi nikaishi katika hali ambayo nitaiwezesha familia yangu au taifa langu kufikia katika ngazi za juu. Ni kitu ambacho natakiwa ukiepuke sana. Unapoishi katika maisha duni, ndipo uwe na ile hali muemuko wa kufanya maisha kuwa mazuri katika jamii yako. Fanya maarifa, tafuta kitu ambacho kitakuwezesha wewe ufanikiwe katika hayo maisha ambayo unayaishi. Kwa hiyo kuwa na maisha duni sio dalili mojawapo ya kushindwa. Kuwa na maisha duni ni dalili mojawapo ya kufanikiwa, kwa sababu tunatamani mtu aliye chini ndio afanikiwe. Kwa hiyo vitu vya msingi ambavyo natakiwa ufikirie kwamba ukiwa na maisha duni usifikirie kwamba wewe uwezi. Lazima pangilia mipango yako, tafuta kitu ambacho natamani kukifanya, weka mawazo yako mezani, fanya kwa vitendo. Kwa hiyo epuka sana kuishi katika maisha ambayo ni duni ukiwa unafikiria kwamba uwezi kitu chochote. Kitu cha tatu tunazungumzia kwamba kuto kujiamini. Watu wengi wanakosa kujiamini, ndio maana wanakuwa na visingizio, oh siwezi nikafanya hichi, oh siwezi nikafanya, kwa sababu hawajiamini kwamba anaweza kufanikisha hilo jambo. Lakini natamani nikwambie kwamba kuwa na imani, kuwa na ujasiri, kuwa ni mtu wa kuamini. Fanya kitu kwa uwezo uliopewa, fanya kitu kwa kujiamini. Tafuta sababu mojawapo ambazo zitakupelekea wewe ujiamini. Katika video zingine ambazo nishawahi kuvitoa, nishawahi elezea kwamba sababu zipi ambazo zitakupelekea wewe ujiamini. Kwa hiyo lazima utengeneze kujiamini, utafanya maamuzi kutokana na kujiamini kwako. Watu wengi wanakosa kufanya vitu vikubwa kwa sababu hawajiamini. Taifa la leo, vijana sasa hivi tunatamani vijana ambao watajielewa na vijana ambao watajiamini, na taifa litatoa jicho kwao kwamba hawa vijana ndo watajiamini katika maamuzi hata ya kitaifa. Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kujiamini, basi utakuwa na maamuzi mazuri katika familia yako, katika taifa lako, katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo tunatafuta vijana waaminifu au watu ambao watajiamini zaidi. Lakini kitu cha nne tunazungumzia kwamba kukosa maarifa na ushauri. Watu wengi wameshindwa Wamekuwa na visingizio vingi sana kufika mbali vya kumfanya ashindwe kufika mbali kwa sababu ya kukosa maarifa. Lakini pia ushauri, tafuta maarifa, tafuta ushauri. Unaposhindwa tafuta ushauri. Unapotaka kufanya jambo tafuta maarifa. Maarifa yatakusaidia wewe katika kujijenga vizuri, katika kufikia yale malengo, na ushauri utakupa hamasa zaidi ya kufikia malengo ambayo utakuwa nayo. Kwa hiyo hautakuwa na kisingizio chochote. Lakini kitu cha mwisho tunasema kwamba watu kukosa bidii na nidhamu. Watu wengi wamekuwa na visingizio kwa sababu hawana bidii, ni wavivu. Lakini kitu cha msingi, ukiwa ni mtu ambaye utakuwa na bidii, kitu ambacho unakifanya unatamani kifanikiwe, lazima utakuwa na bidii kila siku, lazima utajiuliza, lazima utatafakari, lazima utatenda vitu ambavyo vitakuwa ni sawa, kwamba sasa natamani nifanye jambo hili na hili na hili. Utakuwa na bidii katika kuvifanikisha hivyo vitu ambavyo utakuwa umevipangilia. Lakini na nidhamu pia, utajali matumizi ya muda sahihi, utajali vitu vingi katika nidhamu, lazima vitakufanikisha wewe usiwe na visingizio katika kufika katika malengo yako. Kwa hiyo epuka sana kuwa na visingizio, epuka sana kukosa bidii katika mambo ambayo unayafanya. Asante sana na kutakia siku njema na wakati mwema. Mungu akubariki.